Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, leo tunawaletea swala ya maiti mwanamke. Tumezoea kuitwa swala ya maiti, lakini maiti hana swala. Inatakiwa tuseme swalatu ala almaiti, swala tunamswalia maiti, swala juu ya kumswalia maiti. Kwa hivyo leo tunao mabinti hapa wa Madrasatu Ummu Ishaqa wataswali swala ya maiti ya mwanamke inavyoswaliwa. Wenyewe ni watoto wa kike na watamswalia maiti mwanamke. Hili halina tabu kwa mtoto wa kike kumswalia maiti mwanamume, awe peke yake awe wau wawe wengi. Kwa hivyo leo tumetoa tu elimu hii kidogo waweze kuona wale watu ambao wanaotaka kuswalia swala ya maiti anaswaliwa vipi maiti mwanamke.
أصلي على هذه الميت فرض كفاية أربع تكبيرات إماما لله تعالى. الله أكبر.
أصلي على هذه الميت فرض كفاية أربع تكبيرات مأموما لله تعالى. الله أكبر. أصلي على هذه الميت فرض كفاية أربع تكبيرات لله تعالى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم هذه أمتك بنت عبدك خرجت من روح الدنيا وسعتها ومحبوبها وأحباؤها فيها إلى ظلمة القبر وما هو لاقيها. كانت تشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت أعلم بها منا. اللهم إنها نزلت بك وأنت خير منزول بها، وأصبحت فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابها، وقد جئناك راغبين إليك شفعاء لها. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عنها، ولقها برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثها إلى جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naam, hao ni vijana wa Madrasatu Ummu Ishaqa Baada ya kusikia kile ambacho amekuandalia ni swala ya maiti ya mwanamume na mwanamke. Cha kwanza alichokifanya vijana wetu ni kukuonyesha namna gani ya kusimama kwa ajili ya kuswali swala ya maiti. Jambo la kwanza, usimamaji wao. Tumesema mwanamke anaweza kumswalia peke yake maiti, atasimama karibu ya maiti. Kama ni mwanamke atasimama sehemu ya kiuno hapa na kuja kwenye tumbo. Yule mswaliji atasimama karibu na sehemu hiyo ya maiti. Hata kama ameingizwa katika tusi, tumezoea kuita jeneza, akiwemo mule, basi atakisia tu, atasogea pale kwa hii ni sehemu hiyo. Na kama wa kiume basi ni sawa ya bega kuja sawa ya sikio, asimame maeneo hayo kwa ajili ya kumswalia. Hilo la kwanza katika kumsimamia maiti. Lakini katika usimamaji wake yeye, kama watakuwa wengi amnaswalisha, basi tunapata mfano wa safu ya watoto wetu wa kike hawa mabinti zetu hapa kati. Huyu imamu atasogea mbele kidogo kiasi cha kuachana na hawa maamuma wake. Nafikiri hii distance inaonekana, hii nafasi inaonekana. Anakuwa ni yule mjuzi na wakati na kati. Hata kama alikuwa ni huku yule imamu, basi atolewe aje akae kati, angalau huku agawe watu nusu, huku nusu. Kwa mfano hapa idadi yao wamekubali, kule ni wanne na huku ni wanne, lakini kama angelikuwepo labda kule wanne, basi huku angekuwa watatu. Huyu wakati ndio anatakiwa awe imamu, na wao hawatatoa sauti. Wamesoma kwa sauti kwa sababu tumetoa elimu kwa umma. Lakini swala maiti si wanamume si watu wanawake, ni kimya kimya moyoni, inasomwa kwa sauti ya kujisikia we mwenyewe kidogo kidogo au moyoni. Kwa hivyo wametoa sauti watoto wetu katika sura hiyo. Hili la kwanza. La pili, walituonyesha nia. Baada ya kuona namna ya kusimama kwa maiti, tukaona namna anasimama waswaliji wenyewe wasimame vipi. Sasa nia wametuonyesha nia ya kwanza waliponuia wakasema imama. Huyu imamu wetu alikaa mbele hapa, hata na wale watoto wa kiume nao hivyo hivyo, akasema neno imama. Halafu hawa huku wakanuia neno maamuma, na kweli wako nyuma yake, maana ni wenye kufata maamuma, wenye kuongozwa, wenye kufata nyuma. Kwa hivyo baada ya hapo ikaswaliwa ya pamoja kwa nia ya lillahi taala, yani wao sio maimamu wala sio maamuma, bali wao wanaswali infradan, yani kiupweke upweke, yani peke yako ukiswali nia yake ndiyo namna hiyo, kama ilivyoonyeshwa hapo na ndugu zetu hawa wa TV Al Kheri. Kwa hivyo jambo la mwisho tumeona namna walivyotoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wakashusha mkono mmoja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wakashusha mkono wa pili. Hapo yapo mengine ambayo tumewekewa na mashekhe, tunasomeshwa na hata Mtume katuambia tuwasomee maiti zetu Qur'an. Baada hapo utasikia panasoma qul huwallahu au sura yote na hata salatu ala nabi. Haya tulioandalia kwa siku ya leo, Allahu wa rasuluhu.